Kwa tulivyosoma huku nyuma kwamba inasuniwa kwa mwenye janaba akitaka kulala basi pia alale na udhu, atie udhu. Hajakoga anataka kulala vile vile, lakini atie udhu. Akitaka kula ni sunna kutia udhu. Na hapa tunakuta akitaka kukoga atie udhu kwanza. Hii yote yatuonyesha kwamba kumbe udhu mtu akiwa na hadathi kubwa waingia. Tupo pamoja? Udhu unaingia mtu akiwa na hadathi kubwa. Mtume hawezi akatia udhu ambao hauingii. Yaani ana janaba, anataka kulala, anaenda kutia udhu. Maanake udhu ule unakuwa fanyaje? Umeingia pale. Hadathi ndogo hana, anakuwa na hadathi hiyo kubwa. Kwa hiyo anapoamua kukoga ikawa hujafanya jambo la kuutengua ule udhu ulioutia, udhu wako bado upo. Ndio maana Mtume sallam alikuwa anapokoga akianza kutia udhu kwanza, hatii udhu mwingine, ni ule ule anakwenda kuswalia. Lakini tuwe na tahadhari. Kule nyuma tulisoma unapokwenda kuuswalia udhu huu uhakikishe kwamba hukuutengua. Tulisoma hapa nyuma mambo yenye kutengua udhu. Miongoni mwa hayo ni kujigusa mtu, kugusa utupu wake au kugusa utupu wa mwanadamu wowote ule, udhu unatenguka. Kwa maana hiyo, ulipotia udhu wako mwanzo, ukikoga usijiguse tena kwenye hizo sehemu, na hakuna haja ya kugusa kwa sababu tayari ulishafanya kazi ya kusafisha kwanza. Ndio hapa tumeona kwanza mtume mwanzo ananawa mikono, alafu anasafisha huko kwenye farji zake. Kwa hiyo kwa ishasafisha, alafu anatia udhu, anapokoga huko hagusi tena. Sasa wewe kwamba ukija ukitia udhu wako alafu na umekuja kugusa tena huko, usije ukasema mtume alikuwa akiswalia udhu ule, wewe hapo ushautengua kwa kujigusa sehemu za siri. Lakini kama utakoga hali yako hukugusa tena sehemu za siri, udhu wako unao na unaweza kufanyia ibada kama kawaida.